Hey, Jovial. Hujapita na mimi but nasikia nimepitika. Okay. Karibu sana na Bomba la Sanaa.
Asante.
Last time kuja hapa ilikuwa lini?
Yeah, karibu sana.
Kitambo kidogo.
February?
I think mwanzo wa mwaka.
Yeah.
Valentine.
Basi siacha niimbie kaimbo. Ile siku tuko na Juma Jokes pia, si ndio?
Yes.
Sasa before tuanze interview, si uniimbie ngoma. Such kind of love, such kind of love. Alafu mimi nitakuwa Otile Brown. I know you guys want Otile Brown, but sisi ndio tuko.
Sisi ndio tuko.
Hii sura ndio iko, hii si Otile Brown, lakini nitakaza sauti. Twende kazi.
I've been around the world, I've never seen such kind of love. Such kind of love. Such kind of love. Been around the world, I've never seen such kind of love. Such kind of love. Such kind of love. Oh, baby. Oh, baby.
Aya, tuende sasa ile body to body. Twende hiyo sasa after the interview.
And I need you, body to body, but Monday to Monday, Monday to Monday. Oh, baby, do me like it's my birthday.
Hey, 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 hey.
Wewe basi.
Tony, leo utalala na viatu.
Ai, kwani ni mchezo, si uongo. Kwani ni kesho?
Kwani it's no joke.
It's not tomorrow. Yeah.
Of course, Jovial, umekuwa ukifanya kazi sana na Otile Brown and like your connection is very seamless.
Yep.
What makes it that way?
I don't know, we're just buddies, and we are from way back.
Kabisa.
So that's why the chemistry is real.
Yep.
At G-Force, iko tu inakuja naturally.
Kabisa. Yeah.
And I understand him, he understands me better musically.
Kabisa.
Ah, yes. Nice.
Mi Amor, Such Kind of Love, Jeraha. Hebu tuongelee Jeraha. Jeraha imetoka audio. Ni vigumu sana kwa msanii wa Kenya audio kutrend kwa YouTube, si rahisi. It's upon video itoke alafu ndio itrend. But Jeraha kati yako na Otile Brown ili trend. Haiko muda mrefu toka umetoa Such Kind of Love. Ilichukua muda mfupi sana, si ndio? Video inatoka lini na Jeraha ilikuwa from personal experience? Because kuna place unasema kwamba yani after all things tumezipanga na wewe tumepata, then jeraha subiri one. Ai, hebu tueleze, tueleze.
Tony!
Tueleze.
Kwanza, si experience.
Yeah. Okay.
Mi ni muhusika, so lazima niuvae uhusika.
Okay.
You can see naturally naweza sema sauti yangu inakuwaga tuna emotions kwa sababu lazima you have to feel the song, you have to be in character kuweza kudeliver.
Yep.
You understand?
Kabisa.
So kwanza hata mimi sikutarajia kama itaenda hivyo, itatrend nini, kwa sababu it's just an audio.
Kabisa.
Na tunajua Kenya audio iko na vile ni ngumu
Kweli. Audio ni ngumu kutrend, yeah.
Yeah.
sana ya.
Yeah.
But naweza sema kuhusu video muulizeni Otile tafadhali.
Okay.
Sihusiki. Muulizeni tu Otile, mimi tu nilifanya tu kazi.
Kweli kabisa.
Yeah, naweza sema yani ni Mungu tu.
Yeah.
Wacha tu niseme hakunaga formula ya ngoma kutrend, ngoma kufanya vizuri ama aje.
Yeah.
No,
Yeah.
Kabisa.
we just do good music, tuna release, alafu mambo mengine Mungu anafuata.
Yeah. Kweli kabisa.
Yes.
Of course, Tony amekuuliza if Jeraha is from a personal experience. Ningependa kujua when you're writing your music, is it normally inspired by something? Ni vitu ambazo unapitia, pengine marafiki zako wanakuambia, then you turn it into vocals?
No, actually no. Vitu vingi navyoimba si ati napitia, hapana, but it's just daily life. Ni vitu labda watu wanakaa wanaongea, we see it on social media. Ni daily life, unaona eh? Sio lazima yani upitie ndo uweze kuimba, hapana.
Kabisa.
Ni vitu tunaviona kila pahali.
Yeah, kabisa.
Yes.
Kuna maproducer wengi Kenya, right? Kuna Vicky Pondis, kuna Magix Enga, Jegede, ni wengi sana, but umefanya kazi kadhaa na Vicky Pondis ikiwemo ile ngoma ambayo ulitoa kati yako na Lexsil. Kwanza nataka nijue kwamba hii song wanasema watu wengi kwamba haukuipush vile inafaa japokuwa ulikuwa ndani ya collab kati yako na, I'm just asking from a fan, ameuliza. True or false?
Really? Jamani, mnataka niweke mgongoni nitembee nayo?
Wanauliza tu.
Jamani.
Hebu tueleze, je, ni kweli collab yako na Lexsil haukuipush vile inafaa?
Hey, manze. Hapana, nilipush kwa roho moja, people know me.
Yeah.
Kama sipush kazi, sipush.
Okay. Yeah, kabisa.
Wacha tu niseme ukweli.
Okay.
Nilipush ile kazi sana na nilipenda.
Yeah.
Ila tu unajua tumefanya ngoma mbili na Lex.
Yeah.
Tumefanya ngoma mbili. Kuna ngoma ambayo
Yeah.
nilikaa nikaiandika the whole of it, you understand?
Okay. Yeah.
Ila the other one was my favorite.
Yeah.
Hii ilikuwa Lexsil.
Okay.
You understand? Sasa kulikuwa kuna ile hatunatoa gani, nikamwambia mimi nataka ile nyingine.
Kabisa. Yeah.
Akasema tutoe hii.
Kabisa.
You understand eh?
Okay.
Yes. So siwezi sema sikuipush.
Yeah.
No, napenda sana Marry You. Naipenda sana sana sana.
Yeah, kabisa.
Kwa sababu kwanza ni characters wawili wanaeleza hisia zao. Alafu it's a story, iko na storyline nzuri sana.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Despite challenges kupata accident na nini, but I'll still marry you.
Kabisa. Okay.
Yes.
Yeah.
All right. Of course, there are a lot of females in the game, right? Kumekuwa na, there's an interview I saw umefanya juzi, I think sijui ulikuwa airport ama wapi, and they asked you about Nadia. And there's something I always tell Tony, that people assume there's beef, especially people when you wanafanya almost the same thing. So you and Nadia, do you guys relate? Are you guys friends? Is there beef? Ama mko tu sawa?
We are not close. Acha tu niweke wazi kwanza.
Okay.
We are not close. We've never been close.
Yeah.
And kwanza, let me talk about myself. Sitaki kuongelea mtu.
Kabisa.
Mi nikijiongelea, I think I have a beef with my life.
Yeah. Yeah.
I have a beef with my music.
Yeah.
You understand?
Kabisa.
Ndio maana kila siku natoa, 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 natoa.
Yeah, true.
Sasa kwanza kuweka beef sijui na nani ama nani katika industry haitanisaidia chochote
Kweli.
True.
personally as a brand.
Yeah.
Yeah.
Unaona? Ila respect to her and her brand na katika utendaji wake wa kazi.
Kweli.
Yeah.
Yes.
Na just the way umesema about beef, do you believe kwamba beef huwa zinasaidia kupush music ya mtu ama in terms of kuna timu mbili? Because Tanzania kuna timu mbili. Kuna wala Harmonize, Diamond. Hapa kuna timu, for example, let's say Khaligraph, I mean na Octopizzo. Do you believe kwamba hizo groups huwa zinasaidia kupush music ya mtu?
Kwanza kitu kimoja watu wanafaa kujua sana, mashabiki ndio huletaga beef.
Yeah. Yeah.
Huwa utakuta wasanii hata
Yeah.
True.
hakunaga kitu kama hicho.
Kabisa.
Umeelewa eh?
Yeah.
Sasa ukiwa, me think when you're smart you won't focus on that.
Yeah.
You understand?
Kweli.
Yeah, I agree.
Focus na vitu ambavyo vitakusaidia wewe kama brand.
Yeah. Kweli.
Ila kama mashabiki wanaweka hivyo, then I think it's good because inaleta competition and we are always on our toes.
Yeah. Kabisa. Kweli.
Yes.
Yeah.
Sasa umekuwa Tanzania ukasema utarudi. Na ulikuwa na manager.
Amerudi.
Ama uko na manager?
Aki mimi nasikia na vile kuna baridi mimi narudi.
Ulikuwa unatupostia pale Instagram mchanga wa Zanzibar Tanzania.
Umerudi na Kanairo.
Manze nakwambia
Si umerudi. Now talk about Tanzania tour yako. Umeachia kazi safi sana. Ati unataka usiku, mimi nataka usiku moja nawe. That is song ambayo umeitoa.
Wajana.
utawezana.
Watoto wana watch saa hii na si vizuri.
Devil, devil, umemuumiza jameni, unamuumiza in front of the camera.
Tunaweza tukamaliza show?
Unalia.
Usilie, usilie jamani. Shadi, Shadi,
Jovial,
Tutaongea baada ya hapo, sawa eh?
Shadi.
Jovial, umeniumiza, tatu ni kuhaga alafu hizi mimi ni zangu.
Utawezana.
Sawa, now Jovial alikuwa Tanzania for some, I mean 2 weeks, 3 weeks kama sijakosea. Alifanya kazi safi sana ambayo siku leo na launch for the first time usiku moja kati yake na Darassa.
Yeah.
Now, before we talk about that brand new song that is Usiku Moja na Uwe. Sababu tuongelee, I saw you a clip yako na Juma Jux Studio kabisa.
Yani mpaka
Inatoka lini? Inatoka.
Tulikuwa tuna hang out.
Studio.
Mambo ya kutoa mimi sijui hiyo sasa.
Ay, mna hang out studio jameni.
Studio.
We're just hanging out.
Yeah.
Si unajua unajua kuna watu unaweza hang out na msanii mwenzako na msifanye kazi.
Having a good time. Yeah. Kweli.
Umeelewa? But time will tell.
Kabisa.
Time will tell.
Yeah.
No, you're smiling so much. I'm sure there's something you're hiding from us.
Alafu alafu
Okay.
Mko sawa, mko sawa, mko sawa.
Basi, I think nitakuwa nimekosea sana before that tuongelee ngoma yake na Darassa. Cause before to launch hiyo ngoma kuna swali nimesahau kumuuliza ambayo itakuwa poa sana nikimuuliza before to launch, cause no time imesonga, then we have Saru next. Nataka nisikie from you. Pakua ngoma yako na Mejja, ulipitia which challenge kuishoot?
Ilikuwa nachelewa.
Alafu amepiga kiko hivi cha red.
Maze, mimi nilipenda. Alafu anajitambua, anajua anataka nini.
Yeah.
He was very specific.
Yeah.
I want this, I want this, I want this. Nataka hii look moja tosha.
Kabisa. Yeah.
Unaona eh? Kwa sababu ya ina ile mandhari ya Kiswahili kiasi ya.
Yeah. Kweli. Yeah.
So challenges zilikuwa nyingi katika kurecord session.
Yeah.
Kuna watu tulikuwa tufanye nao waka nini, but I thank God kila kitu kinakuwaga na sababu yake, unaona eh?
Yeah. Yeah. Kabisa.
Maybe hata wangekuja on board isingekuwa kubwa kama vile ilivyokuwa.
Yeah. Yep, kabisa.
Yeah.
Okay. Let's now talk about your brand new song that is Usiku Moja kati yako na Darassa.
Na Darassa.
Hebu tuambie kwanza ile scene ya usiku, alafu taa zimewashwa, audio ilianzaje, alafu mkapatana naye, audio ulirekodia huko kwanza ulienda Tanzania mkarekodi wa kwanza?
Yeah. Ama nani alimuapproach Darassa? Is it you ama Darassa ndo alikuja kwako?
Yeah.
Kwanza I'm a fan, I've always been a fan and I'll always be a fan.
Yep.
I like Darassa, anajielewa, very straightforward and such a very, hakuna personality nzuri sana. So mimi ndo nilimreach out, nilimDM kama kawaida, mimi natafutaga collab kwa DM, unaona eh?
Yeah.
'Cause sio wote utakuwa na namba zao.
Kweli. Kabisa.
Yeah.
So nilimDM nikamwambia let's work on this vibe. Nilikuwa nishaiandika huku. So mimi nilirecord huku, akarecord vipande vyake Tanzania.
Yeah.
Oh.
But the video we shot it in Tanzania.
Kweli.
Amazing.
And then kuna mmoja anasema kwamba yani alikuja for one night stand, asubuhi amevaa t-shirt langu, anaongea stories za maisha.
Apiga stories za maisha.
Yani tumebonga naye una come one night stand, alafu asubuhi umevaa t-shirt yangu, unapiga stories za maisha.
Noma. Za maisha.
Anajiamini sana yule, anajiamini sana.
Ah.
Lakini umesikia mwisho nimemjibu nini?
Aha.
Sina muda wa kudeti, nihonge tukaspen, nikupigie full show bila ben.
Hey.
Hey.
Nikubebe tucheze na kitete.
Ehe.
Hii ngoma si ya uzembe.
Aha. We.
Kweli, kweli.
Hey. Tamu tena sana. Kama ni tamu unafanyaje? Na kama ni chungu, mama, hii ni tamu utapenda.
Unalamba, unatema jadi. Naona Tony, the video was creatively done, first of all.
Now, yeah. Kabisa.
Who was the director behind pia?
Yep.
Production Vicky, mixing akafanya Mr.
Yeah.
T-Touch, producer wa Darassa, video Hanskana.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
Noma, noma sana.
Kabisa. Okay, so na feel ni time ambao it's that time we have been waiting for it ya kulaunch for the first time that song. Guys, kama nasema leo, yani kama vile mtachukulia ni sawa, but kama kuna msanii ambaye ni humble Kenya wa kike, msanii wa kike ambaye ni humble sana, ambaye anajituma na push vile inafaa from day one, ni Jovial hapa.
Yeah.
The baddest
And not
Thank you.
vocalist, the most humble female, I mean artist in 254.
And I agree. And she's not only humble, she's very jovial. She's
Yeah.
Thank you.
very bubbly. Like, hata kufanya naye interview, it's very easy.
And beautiful. And beautiful.
Asante.
Yeah, and very beautiful.
And beautiful. And beautiful.
Na upate siku moja bro.
Okay. Sawa. Sasa hebu hey, jamani.
Ai, hey, la
Sasa Jovial umeniamulia nini leo? Leo
Leo
amekuamulia.
umeniamulia nini?
nimekubrozone.
Okay. Now basi.